Tumekosa ubingwa. Hatuoni aibu, hatujisikii vibaya, ni masuala ya kawaida kwenye mpira. Na hivyo kwa kuwa tumekubali, tuko tayari kuendelea kutamba, tuko tayari kuendelea kujivunia timu yetu, lakini tunasema kwa kinywa kipana kwamba msimu ujao pumzi ya moto itawahusu. Sio marumbano na sio kutafutana uchawi, bali ni kuangalia kwa namna gani wanakisukuru kuanzia mmoja mmoja mpaka ngazi ya tawi mnaisaidia Simba iendelee kuishi na iendelee kufanya vizuri kwenye nyanja mbalimbali, hasa hasa kwenye nyanja ya mashindano ambao ndio msingi halisi wa timu kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo matawi yenye kuweza kuisaidia Simba kufanikisha malengo yake. Simba haiwezi kupiga hatua kama hatuna mashabiki na kama hatuna matawi. Zipo timu nyingi zimeanzishwa zikafa, ni kwa sababu hazina matawi, ni kwa sababu hazina mashabiki. Lakini Simba imeendelea kuwepo miaka na miaka na itaendelea kuwepo kwa sababu ya uwepo wa mashabiki. Kwa hiyo sisi kama Simba viongozi tunathamini pakubwa mchango wa kila tawi, tunathamini mchango wa kila mwanachama na kila shabiki, na ndio maana tuko nanyi katika nyakati zote. Kwa upande wa timu yetu msimu huu, na ukweli umweka mtu huru, na ukweli ni dawa. Ni lazima tuambizane ukweli wana Simba ya kwamba msimu huu tumepepesuka, msimu huu tumefanya vibaya, msimu huu tumepoteza kila kitu. Zimesalia mechi 5, lakini ukweli ni kwamba uwezekano wa kuchukua ubingwa msimu huu ni asilimia chache kweli kweli, na kwa ukweli halisi tuseme tu ni kwamba haiwezekani. Shindano mwezi huo huo wa 8 na zitatolewa ndani ya mwezi huo huo wa 8. Hawajasikia?
Mgeni rasmi, samahani jamani, naomba mgeni rasmi urudie hapo kidogo, hawajasikia.
Mashindano ya kimataifa kwa maana ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho barani Afrika inaenda kuanza mwezi wa 8. Katika timu 4 za Tanzania kuna timu zitaanza mashindano mwezi huo huo wa 8 na zitatolewa ndani ya mwezi huo huo wa 8. Kwa lugha nyepesi sana, hao tunawaita wazururaji wa mashindano ya kimataifa. Na kupitia nukuu ya rais wetu wa heshima Mohamed Dewji alisema kwamba ni lazima tufanye maboresho makubwa kwa ajili ya misimu ijayo ya kimashindano. Nami narudia tena mbele yenu ya kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa ili kuifanya Simba kuwa bora na kuwa tishio zaidi kwa misimu ijayo. Tuna wachezaji wengi wazuri, lakini ili uendelee kuwa hai ni lazima ufanye maboresho siku hadi siku. Nami niwaahidi tu wana Simba ya kwamba kaeni kwa kutulia, tunaleta watu kweli, watu wa maana, watu wa kuja kutufanyia kazi, watu wa kuja kuifanya Simba kuwa bab kubwa.